LAZARO, mwalimu msaidizi COASTAL UNION. Mechi yetu ya kesho kubwa, tunataka kuanzia pale ambapo tumeishia. Ina maana na sisi tunataka kuweka historia kwa timu ambayo haijafungwa, sisi kuwa wa kwanza kuwapotezea mchezo wa kwanza kesho. Pili, kutoka sehemu ambayo tupo ambayo si salama sana kukaa kwenye sehemu salama. Na timu yetu tutakapocheza tutacheza na timu gani? Moja kwa moja tunawaheshimu ambao tunacheza nao, kwani wana watu ambao wanaweza wakaamua mechi kutokana na ubora waliokuwa nao wachezaji wao. Tutawaheshimu, lakini tumekuja kupambana na Yanga kucheza kutaka pointi tatu. Kama nilivyokuwa nimeongea, kukaa sehemu salama hapa tulipo si salama sana. Ikiwa wao pia wananyang'anyia ubingwa, je, sisi hapa tulipo? Kwa hiyo tumekuja kucheza na Yanga, lakini wategemee wanacheza timu gani, sio kama tulivyoanza ligi.
Mwalimu amemaliza.
Kwanza ondoa neno ugenini, sisi tumeshinda ugenini, unajua mwanahabari, na kesho tunashinda vile vile ugenini tena. Kufungwa magoli mengi, tunaweza mkafungwa 4-5, lakini sisi ndio tumechukua pointi tatu katika mchezo huo. Kwa hiyo kufungwa magoli mengi tofauti na kupoteza mchezo, sio. Alafu nishaongea toka mwanzo tutacheza na timu gani? Tunawajua Yanga, tutacheza na timu ambao wachezaji wao wanaweza wakaamua mchezo muda wote. Kwa hiyo tutacheza kwa tahadhari sisi, sio kwa uoga. Tutacheza kwa tahadhari, tutacheza na Yanga ili hayo magoli yasiingie kama unavyotegemea wewe au ulivyosema wewe hapo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Nitakuwa narudia au utakuwa rudia kuuliza maswali yako. Nasemaje? Sisi tutaanzia pale tulipoishia. Ndugu mwanahabari, ina maana rekodi yetu na sisi hatuwezi kuiharibu. Hatujafungwa mechi tano mfululizo. Tumetoka draw hiyo moja kama unafuatilia. Na nikasema tena, sisi walimu hatutaki pesa, tunataka sifa, na sisi tuwe timu ya kwanza kupotezea nafasi kuwafunga Yanga kesho, kitu ambacho kinawezekana. Pili au tatu, kutoka sehemu ilipo si salama kukaa kwenye sehemu salama. Tutaingia kesho kwa tahadhari. Narudia mjomba, alisema tumefungwa magoli mengi, kuanzia tulipoishia magoli yameshapungua, na kesho tutakuwa na tahadhari kubwa sana tu, kwa sababu sisi tumeangalia sana Yanga kuliko kutuangalia sisi. Kwa hiyo tumewajua wao kuliko wanavyotujua sisi hapa.
Swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Kwa kumwambia wewe funga magoli mengi ili ununuliwe ende Yanga. Hapana. Wala tusikie kumkabasi Mayele au nani, hapana. Ni Coast na Yanga, sio Coast na Mayele au Coast na Feitoto, hapana. Kama kununuliwa mtu hawezi kununuliwa kwa mechi moja tu. Japokuwa wenzetu ndio wanavyofanya, ukimfunga Simba wa Yanga basi umekuwa mchezaji wa Yanga wa Simba. Hapana, tunaingia sisi tunacheza na Yanga kesho. Hatuji kumuuza mchezaji pale sisi.
Mwalimu, nitashukuru kama utaniruhusu swali moja la ziada, Hata matatu.
Hata matatu. Turudishe kisasi, hapana. Nasema tumewasoma Yanga. Kufungwa kesho pia itakuwa ni matokeo ya mchezo, lakini hatuwezi kuruhusu kufungwa tena mara ya pili. Itakuwa ni mara ya pili. Sasa kesho sisi tutarudishia na sisi kwa sababu tushawasoma Yanga. Na mechi ya tatu tutamalizia kule unakojua tena.
Mwalimu, watumie ujumbe mashabiki wa COASTAL UNION.
Sisi kama Coast, watu wenzetu ambao wa 12 ni washabiki wetu. Kusema kweli, toka tumekuwa nao hawajatuangusha. Watu tunakokwenda wao maskini wapo. Chachu yao kubwa sana. Sasa wanafanya mengi hapo, ukiona watu pale Kigoma kinapigwa, hamasa kubwa. Sisi tupo kwa ajili yao, tutajitoa kwa ajili yao. Wategemea kushinda kesho na wategemea ushindi.